Zaidi ya mataluma 150,000 yamezalishwa kutoka kwenye kiwanda cha utengenezaji wa mataluma kilichopo kambi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR iliyopo katika kijiji cha Soga, Kibaha mkoani Pwani. Akizungumza na TRC Reli TV mapema Jumatatu ya Aprili Mosi, Injinia Faridi Muniri ambaye ni mhandisi mzalishaji mataluma kwenye kiwanda hicho amesema kuwa pamoja na kuzalisha mataluma 1080 kwa siku, lakini zoezi lililopo hivi sasa ni upanuzi wa kiwanda hicho ili kiweze kuzalisha mataluma 1500 kwa siku, huku kazi zikifanyika usiku na mchana.
Kazi inaenda vizuri, yani kama tunavyotarajia na hali inavyoonekana sasa hivi production inaendelea vizuri, na mpaka kwa sasa tumeshatengeneza mataaluma zaidi ya 150,000. Kwa hiyo hali ni nzuri. Na tunatarajia kama mnavyoona sasa hivi tunafanya expansion ya maandalizi ya expansion ya kiwanda ambacho kiwanda chetu kitaongezwa kiweza kutengeneza mataaluma 1500 badala ya 1080 kwa siku moja. Kwa hiyo tunatarajia speed itakuwa nzuri na project itaisha kwa wakati.
Katika hatua nyingine, wawakilishi wa wajumbe wa kamati ya kitaifa ya madeni na sekretarieti yake wamepata nafasi ya kushuhudia behewa maalum za umwagaji kokoto zikiwa juu ya reli mpya ya SGR. Behewa hizo zijulikanazo kwa jina la kitaalam kama ballast hopper bogie zitakuwa na kazi kubwa ya kumwaga kokoto juu ya reli hiyo mpya ya SGR. Katika ziara hiyo, ugeni huo uliongozwa na mwenyeji wao kaimu mkurugenzi wa miundombinu TRC Mhandisi Felix Nlalio, meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro Mhandisi Ayubu Mdachi, ambapo pamoja na mambo mengine kaimu mkurugenzi wa miundombinu alitoa maelezo mafupi kuhusu ujenzi huo ulipofikia, lakini hasa juu ya behewa hizo zilizopo Soga mkoani Pwani.
Haya mabehewa hizi ni flatbed. Flatbed hizi unaweza ukasafirishia container, anaweza ukasafirishia reli na vitu vingine ambavyo ni open. Zile kule mbele za rangi ya njano zile za kubebea kokoto. Kwa hiyo zile atabebea kokoto ni ballast hopper bogie BHB tunaita. Kwa hiyo zile atatumia zenyewe zinamwaga humu. Zikishamwaga inakuja mashine itakuwa ina tamp inapigilia. Alafu itafanya na alignment, yani kunyoosha na mabonde kuondoa na kustabilize njia. Yeah.
Kwa upande wake, mkuu wa msafara wa wawakilishi wa wajumbe wa kamati hiyo ya madeni ya kitaifa ambaye pia ni mchumi mkuu Wizara ya Fedha amepongeza kazi kubwa inayofanyika katika ujenzi huo.
Lakini niseme kimsingi ni kwamba it's really amazing, labda niseme kwa lugha fupi kwamba ukiwa nje ya mtandao huu huwezi kujua kinachofanyika. Kazi kubwa kweli imefanyika, reli inavutia wa kuitizama na hatua kazi kubwa kwa kweli, na haswa huku nje ya miji, huku porini tuseme, kazi kubwa imefanyika. Kwa hiyo niseme tumeridhishwa na tumefurahi na maendeleo ambayo yanafanywa, na ni matumaini yetu kwamba tarehe ambazo zinatarajiwa kwamba mradi utakuwa umefikia hatua nzuri angalau kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro, by November itakuwa imefanikiwa.
Mchumi huyo mkuu kutoka Wizara ya Fedha ambaye pia ni mkuu wa msafara wa kamati hiyo Omar Kama hakusita kumshauri mkandarasi na TRC kwa ujumla kuongeza juhudi ili mradi huu uishe kwa wakati.
Ushauri mkubwa ni kwamba tuongeze spidi ya ujenzi, kwa sababu ni matarajio ya wakubwa wetu, viongozi wakuu wa nchi, kwamba reli hii ifike Dodoma mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba spidi ya ujenzi iongezeke na kazi ifanyike ili tufikie target ambazo wakuu wamezipanga.
Katika hatua nyingine, kaimu mkurugenzi wa miundombinu wa TRC Mhandisi Felix Nlalio amefungua mafunzo ya wataalamu wa umeme, mawasiliano na madereva ambao wanaandaliwa katika uendeshaji wa mfumo mpya wa treni ya umeme. Mafunzo haya yanayoratibiwa na shirika la reli na kutolewa na mkandarasi kampuni ya Yapı Merkezi ya Uturuki, ikiwa ni package D. Mafunzo haya yatachukua wiki 2 hadi kukamilika kwake. Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, tukiwa kwenye ziara ya wawakilishi wa wajumbe wa kamati ya madeni ya taifa, sasa tunashuhudia pembeni ipo hapa wanaita kwa maana ya ballast hopper bogie, ambayo hii kazi yake ni kumwaga kokoto, na kama ambavyo unaishuhudia, kinachosubiriwa kwa sasa mtazamaji ni kichwa cha treni ambacho kitakuja kusukuma behewa hizi. Kama ambavyo unaona imesimama juu kabisa ya reli ile ya standard gauge, na unaweza kuanza kuona picha namna ambavyo treni yetu itakuwa ikionekana kwa upande wa matairi kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Kutoka hapa Soga, mimi ni Beni Mwanantala, TRC Reli TV.